Wanaoguswa na haya hawawezi wakafurahi, kwa sababu ninawaaibisha, na mimi nataka niwaaibishe kwa sababu nilichaguliwa kuwaaibisha wale ambao walikuwa wamezoea kuiba hela. Hii ni fact, na ndiyo maana tumesema no way. Najaribu kuwaeleza hii ndugu zangu ili mjue picture ya serikali yetu na madudu yaliyokuwa yakifanywa ndani ya serikali. Palikuwa na benki moja hapa ya serikali ilipata hasara kwa negative 6, ikaongezewa hela, ikapata negative 11, ikaongezewa hela, sasa hivi ina negative 22. Manager yupo, wafanyakazi wapo, gavana wa benki yupo, waziri wa fedha yupo, katibu wa fedha yupo. Ndio uozo wa nchi hii. Tumeifunga, tumesema lazima iwekwe usimamizi maalum, lakini huko ndiko fedha zimekuwa zikivushiwa huko. Hii ndiyo Tanzania. Ukizungumza hivi, wale waliokuwa wanasimamia hiyo benki hawawezi wakanipenda, na mimi sitaki wanipende, mradi napendwa na Watanzania. Sikuja kuuza sura, nilipendwa na mke wangu anatosha. Sihitaji kupendwa. Watanzania walinipenda, wakaniamini, ni lazima nikafanye kazi ya Watanzania. Hatuna sababu ya nchi zetu ndani ya East Africa Community kuclaim umaskini. We are rich. Sasa ukijumlisha na nchi zingine sasa katika Afrika, from the north to the south, from east to the west, tukisimama pamoja kwa lengo moja tu la neno development, we can even write DEV, which means developments of course. Nchi za Afrika tunaweza tukafanya wonders. Tunatakiwa tusimame pamoja, to focus direction. Saa nyingine hata hii migogoro migogoro inaletelezwa na wenzetu. Sioni sababu kwa nini DRC iwe na migogoro yote hiyo wakati they have everything. Ni lazima sasa Waafrika tuamke kwamba inawezekana migogoro mingine inaletelezwa kwa makusudi kwa sababu we are very rich. Kwa hiyo kikubwa zaidi ambacho mimi ninazungumza, ndugu zangu wa Kenya ambao tumehudhuria hapa, this is our time. Tumechelewa. Let us move forward. Tuache kufikiria sana kwamba misaada ya kutoka nje ndiyo itatusaidia. Na bahati nzuri Kenya mmeshaonyesha, kwa sababu katika bajeti yenu 95% inakuwa contributed na ninyi wenyewe. Hata sisi Tanzania tunapobanabana hivyo, tunabana kwa sababu mengine tumejifunza kwenu. Watanzania tulikuwa hatulipi kodi kwa sababu ya ufisadi na ujanja ujanja wa ajabu. Kwa hiyo vitu hivi vidogo vidogo tukivirekebisha ndani ya Afrika tunaweza tukamove forward kwa ajili ya development ya watu wetu. Na watu wetu wanahitaji kuona outcome ya development na commitment yetu sisi. Kwa hiyo nina uhakika Mungu wetu ambaye anatusimamia na mahusiano mazuri tulionayo sisi kati ya Kenya na Tanzania tutafanikiwa. Na mimi nataka kuwathibitishia Mheshimiwa Rais, mimi niko pamoja na Wakenya. Katika kipindi changu cha uongozi wangu nitahakikisha yale ambayo yanachelewa yaende kwa spidi kubwa, yaende kwa nguvu kubwa, kwa sababu ninafahamu Wakenya ni ndugu zetu, ni marafiki zetu na tuko wamoja. Hata tukiangaliana tu tunafanana fanana tu. Tunafanana fanana tu. Kwa hiyo mimi nikushukuru tena Mheshimiwa Rais, Na wananchi wote wa Kenya kwa makaribisho mazuri sana. Leo tumezungumza mambo mengi sana na tumetoa instruction kwa mawaziri wetu wa nje washughulikie hii Joint Commission mapema, ili kama yapo mambo mengine ambayo yako pending yawe solved haraka. Tunataka kwenda mbele. Na mimi niwatakie Wakenya wote amani, upendo, mumtangulize Mungu katika mambo yenu, kwa sababu Mungu ndiyo kila kitu, na nina uhakika mkimtanguliza Mungu, mkasimama katikati kwa kumwabudu yeye, mtafanikiwa.
Watanzania, Mungu aliyewahi kutupatia kiongozi kama Magufuli ambaye hatukumwamini, tulidhani ni kama wengine, lakini akaja kuwa kiongozi aliyekuwa bora, aliyegusa mioyo yetu wa Tanzania kwa kusaidia wananchi wa hali ya chini, alimaarufu wananchi wanyonge. Huyo huyo tunatakiwa kumtumaini na kumwamini kwamba tena aweza kuinua mtu, na wakati tukisubiri mtu huyo kuinuliwa, inatupasa sisi kufanya mema, kutenda mema, kuonekana katika haki. Huenda ni mimi au wewe utakayekuja kuiokoa Tanzania kwa awamu nyingine. Pamoja tuimbe wimbo huu.
Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, nasimama, nasimama. Njia yangu iwe ndefu, hunipa wokovu, mawimbi yakipiga, nguvu zake ndiyo nanga. Njia yangu iwe ndefu, yeye Yehova, haleluya, zake ndiyo nanga. Damu yake na sadaka nategemea daima, haleluya, chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Damu yake na sadaka nategemea, nategemea Mwokozi atanitosha. Damu yake na sadaka nategemea daima, tegemea Mwokozi atanitosha.
Tanzania haikutakiwa kupewa misaada. Tunahitaji misaada ya nini? Tulitakiwa tuwape misaada wanaokuja kutuletea misaada yao. Na saa nyingine tunashangilia sana. We have the money, we are so rich. Tumekalia uchumi wetu.